Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi? Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Mr. Jeje Diamond Platnumz pamoja na mzazi mwenzake Bi Aisha Tanasha Donna Oketch. Sasa Diamond Platnumz anasema kwamba hakuwa na nia ya kuweza kumchezea Tanasha kama ambavyo wengi wetu tumekuwa tukidhani kwamba anachezea wanawake, bali ni tabia ya Tanasha na wanawake wengine ambao wamekuwa wakimsogelea kuweza kuonyesha tabia zisizofaa na mwisho siku inapelekea kuweza kuachana katika mahusiano ambao wamekuwa nayo. Kwa hiyo Diamond Platnumz ameelezea kwamba Tanasha alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anampa thamani, lakini kuna tabia ambazo alikuwa nazo ndo zimepelekea wao kuweza kuachana mpaka sasa hivi tunaona kila mmoja amekuwa na maisha yake ya tofauti. Kitendo ambacho baadhi ya watu wengi wamebaki wakijiuliza na kuwaza kwamba ni tabia gani hizo ambazo Tanasha amekuwa nazo ambazo zimepelekea mpaka wao kuweza kuachana, na Diamond Platnumz kusema kwamba hakuwa na nia ya kumchezea Tanasha, bali ni tabia za Tanasha ndio zimepelekea wamefikia hapo. Hili ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa vile ambavyo walikuwa wakimchukulia Tanasha binti fulani mpole, mstaarabu, anaonekana mkarimu, hana mambo mengi, msemo Esma kwamba ni mzungu sio Mswahili, vipi tena tunaambiwa kwamba tabia zake ndo zimepelekea kuweza kuachana na Diamond Platnumz? Kuna muda mwingine unakosa majibu ya kile ambacho kimekuwa kikizungumzika, lakini yote ni yote, kinachosemwa ndicho ambacho unapaswa kukichukua, si ndio? Kama ambavyo nifahamu, Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz kwa sasa wamebakia katika historia ya kuwa waliwahi kuwa wapenzi na ni mtu na mzazi mwenzie. Lakini kuna bandiko moja ambalo Juma Lokole alibandika kupitia Instagram page yake, ndipo pale ambapo Diamond Platnumz akaenda kueleza kwamba si kila mwanaume anapoenda kuwa na mahusiano na mwanamke huwa anaendaga kumchezea. Wengine wanaenda wakiwa seriously, lakini mwanamke anaonyesha tabia ambazo sio nzuri na yule mwanaume anaahirisha kile ambacho alikipanga kwa mwanamke huyo. Kwa hiyo kwa vile ambavyo Diamond alikuwa akimsifia Tanasha, leo hizi tabia chafu za Tanasha zimetoka wapi? Mbona tena yanaanza kuibuka mambo tena jamani? Mbona inakuwa hivi? Juma Lokole alibandika bango fulani ambalo lilikuwa linasema kwamba si kila mwanaume anaenda kwa mwanamke kumchezea, bali ni tabia za mwanamke ndiye zitamfanya mwanaume aendelee kukaa hapo au kuondoka. Ndicho ambacho kilibandikwa. Diamond Platnumz akaenda akasema fakti kabisa, hilo halina kupinga. Watu wakajiuliza, why unaunga hoja kwamba si kila mwanaume anaenda kumchezea mwanamke? Kwa hiyo nataka kutukwambia kwamba kwa Tanasha kwamba hukuwa una nia kumchezea, ndipo pale ambapo alifunguka na kuanza kuelezea sasa kwamba yeye alikuwa anampenda sana Tanasha, alikuwa anamthamini, na kauli yake ambayo alikuwa akizungumza huko nyuma alikuwa anasema kwamba Tanasha ndiye mwanamke ambaye atakuwa mwanamke wa mwisho katika maisha yake, kwani ndiye atakuwa kuwa mke wake. Labda pale Mwenyezi Mungu atakapoamua labda amchukue Tanasha katika maisha ya dunia, labda ndo ataamua kutafuta mwenza mwingine. Lakini kwa muda huo alikuwa akikiri na kusema kwamba hana plani ya kuingia katika mahusiano na mwanamke mwingine tofauti na Tanasha, lakini pia hana plani ya kumchiti kwa namna yoyote ile. Nakumbuka kuna comment moja aliweka comment kwenye picha ya Tanasha kwamba ni mwanamke ambaye alimfanya akatulia kama maji mtungini, lakini mwisho siku yaliyotokea tumeyaona. Na Diamond Platnumz anasema katika mahusiano ambayo alikuwa na Tanasha hakuwahi kucheat mpaka pale walipoachana, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaelewa kwamba sababu kubwa ya kuachana kwa Diamond na Tanasha labda wamefumaniana, Diamond amemcheat, lakini Diamond aliwahi kukiri na kusema kwamba hajawahi kufumaniwa na Tanasha na wala hajawahi kumsaliti toka walivyokuwa katika mahusiano. Kwa hiyo ukiichukua hiyo kauli alafu kachukua na hichi ambacho amekieleza siku ya leo kwamba tabia za Tanasha ndo zilipelekea kuachana kwao, ni mambo mawili makubwa mazito ambayo unaweza ukayajadili na usikose majibu, kwa sababu ukizingatia katika kile ambacho alikuwa anakisema kwamba Tanasha ni mwanamke ambaye amemfanya ametulia kama maji mtungini, kwa sababu alikuwa anampenda, anamthamini, yani unajua kwanza walikuwa wanapendezana katika kapo yao, wanapendezana. Kwanza kalikuwa kabinti fulani hivi kapole kanaonekana, lakini kumbe kuna tabia ambazo ziko behind ambazo tulikuwa tuzifahamu. Sasa baada ya wao kuachana ndo tumeanza kujua kama zile ambazo Juma Lokole alikuwa anazisema kwamba Tanasha ni lazy kitandani. Zingine Mama Dangote akaelezea akasema kwamba ni mtu ambaye hajui kumhudumia mume, hajui kumpa thamani mume ambaye anatakiwa kuthaminika, hajui kumhudumia mtoto, anakuwa anajibizana sana na familia ya Diamond kwa sababu yeye ni mkamwana, alikuwa anatakiwa atulie, lakini yeye jambo lolote lilotokea anaanza kulijibu, kitendo ambacho kwa mume kinakuwa kama vile sio heshima na unakuwa kama auheshimu ndugu zake. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa tabia ambazo Tanasha Amekuwa nazo na zilipelekea kwa upande wa Diamond Platnumz kuweza kuachana naye. Tanasha alisema alichoka kupelekwa kwa sababu familia ya Diamond amekuwa akimshurutisha vitu ambavyo hawezi kuvifanya katika maisha yake. Lakini kwa upande wa Diamond, yeye anasema tabia za Tanasha, na miongoni mwa tabia hizo ndizo hizo ambazo nimekujuza kwamba msemo wa Juma Lokole kwamba ni lazy kitandani, anakuwa kama gogo, sijui amjui kumpagawisha mwanaume, hajui vitu vizuri, unaona. Kitu kingine kwa upande mwingine tunaambiwa kwamba hajui kupika. Sasa ni mwanaume gani ambaye anaweza akaenjoy maisha ya kuishi na mwanamke ambaye hajui kupika? Hayupo. Kila mwanaume anahitaji akienda katika mizunguko, akirudi nyumbani akute mwanamke amempikia mapochopocho, vyakula vya aina tofauti tofauti. Kila siku unazidi kumpikia mtu kitu kipya, na si tu kupika katika lengo la vyakula, mapishi yote unapaswa kuwa mjanja. Leo umepika pishi hili, kesho umepika pishi hili, basi mtu anakuwa ana enjoy. Kwa hiyo kwa mujibu wa familia ya Diamond walisema pia Tanasha alikuwa hajui kumpikia mume wake, hajui kumpagawisha, hata kufua analundika manguo mpaka house girl aje amfulie. Mwisho siku haipatikani ile thamani ya mwanamke ambaye unakuwa na mwanaume, unakuwa unaonekana kama ni mtu fulani ambaye umekuja kuchuma kitu fulani. Kwa hiyo Diamond Platnumz akawa ameamua kuachana naye. Kwa hiyo zile shutuma za watu kwamba Diamond anachezea wanawake, amemchezea Hamisa, amemchezea Zari, amemchezea Tanasha, sijui amemchezea nani, amemchezea Officialin, anasema hapana. Hakuna mwanaume ambaye huwa anaenda kwa mwanamke kwa nia ya kumchezea. Unakuta anaenda anahitaji kupanga naye maisha, anakuwa na malengo naye, lakini tabia ambazo mwanamke anazionyesha zinapelekea mwanaume anaona hapa si sehemu sahihi. Kwa hiyo tabia za Tanasha zilimshinda Diamond Platnumz na kuona kwamba kwa Tanasha si sehemu sahihi, ni bora aweze kufanya mambo mengine, kama atapata mpenzi mwingine kwa siku za hapo mbeleni basi sawa, lakini si kuendelea kuwa na Tanasha kwa sababu amekuwa na tabia zisizofaa. Sasa hapa unajiuliza, Tanasha huyu huyu ambaye alikuwa anamwagiwa masifa na kwambia yani huyu ni mzungu, hafanani na wanawake wengine, yani angekuwa Zari hapo tungekuwa nyumba Diamond tumeshaiona mpaka choo, sijui nini, mambo chungu mzima alikuwa anamwagiwa sifa, ni mzungu wa roho, mwanamke fulani msafi, mtanashati, karembo, sijui nini. Nakumbuka Diamond Platnumz kipindi anaanza mahusiano na Tanasha akasemaga kwamba atamuoa Valentine ya mwaka jana mwezi wa pili, akasema kwamba yani namuoa jamani, mwanamke nampenda, mwanamke anajua kunipagawisha, mwanamke mzuri, mwangalie kasura kake, mrembo, sijui nini. Leo hii tunaambiwa kwamba tabia za Tanasha zimekuwa chanzo cha kuachana na Diamond kwa sababu Diamond hakuenda kumchezea Tanasha, bali Tanasha amekuwa na tabia zisizofaa. Sasa hapa unajiuliza, ni kwamba walikuwa wanamsifia kwa sababu ni kipindi ambacho walikuwa katika mikono yao, au ni kweli tabia zake hazifai? Kwa sababu kwa mujibu wa Tanasha amewahi kujibu na kusema kwamba kama mkisema kwamba mimi nilikuwa sijui kupika, huku niliko nani ananipikia? Na ni kwamba kila siku mko mnanipikia nyie ili niweze kula chakula chenu. Mnasema sijui kumhudumia mtoto. Hapa nilipo naye ni nani ambaye anamhudumia? Mnatoka Tanzania kuja kumhudumia mtoto wangu huku Kenya. Lakini mbali na hilo la kumhudumia mtoto, mimi inasemekana kwamba mimi ni lazy. Mpaka ningepata mtoto, si ningekuwa tu sina mtoto mpaka leo, lakini nimeshughulika, mmempagawisha mtu kwa mwaka huo mzima na nusu ambao nimekaa naye mpaka tumekuja kuachana. Mbona hamkuwahi kuyasema hayo nilivyokuwa kwenu? Leo hii nimeondoka kwa sababu mnajua siwezi kufanya chochote, mnaona bora muweze kunizungumzia katika njia mabaya. Lakini yote heri, wacha maisha yaendelee. Kwa upande wa Tanasha amekuwa akijibu hivyo na kusema kwamba yeye anaamini kwamba siku zote mtu ambaye anakuwa akupendi lazima atakuzungumzia vitu vya tofauti, lakini kwa kipindi kile ambacho walikuwa wote hawakuwahi kumzungumzia vitu vibaya, walikuwa kila siku wakimjaza misifa na kumsifia kwa mambo ya kila aina kwamba mrembo, mzuri, anajua kupika, msafi, sijui nini, lakini mwisho siku amekuja kusemekana ni mchafu, ni lazy kitandani, ni gogo, hajui kupika, hajui kumpagawisha mume, hajui kumhudumia mtoto wake. Kwa hiyo haya mambo yanatoka wapi? Haya ndio hizo tabia ambazo Diamond Platnumz amekuwa akizisema. Miongoni mwa vitu ambavyo vilitajwa kwa upande wa Tanasha, anasema walikuwa wakimlazimisha kumpeleka kwa waganga ili waweze kusafisha nyota yake, ingawa ni vitu ambavyo yeye haviamini katika maisha hayo ya waganga. Kwa hiyo ni taarifa ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba chanzo pia kikubwa ni wao kutaka kumpeleka kwa waganga, lakini kwa upande wa Diamond anasema tabia za Tanasha. Kuna mtu mmoja siku moja alikuwa anaeleza kwa upande wao wa Wasafi, wanasema kwamba yani nyie Tanasha mumuone tu vile mpole, lakini ni muhuni wa kupindukia na yana mambo mengi mengi mazito. Kwa hiyo kumbe ukute mwanzoni Diamond Platnumz alikuwa haelewi mambo ya Tanasha, lakini baada ya kuwa wote ndo amekuja kuyaelewa, imepelekea mpaka kusema kwamba hakuwa na nia ya kumchezea, bali tabia za Tanasha zimepelekea yeye na Tanasha kuweza kuachana. Kwa hiyo mambo ni mengi, muda hautoshi kiukweli. Kuna muda unakaa unafikiria, mbona haya mambo yanatokea wakati mmeachana na kipindi mpo wote, mbona hamkuwahi kuyasema? Ni kwamba kila mmoja anakuwa anaangalia Namna gani ya kuweza kumpigia mwenzie, kwa sababu unaambiwa ukiwa vitani hupaswi kuchagua silaha. Kwa hiyo ni kwamba kwa sababu mmeachana ndio maana mnadhalilishana kwa namna moja ama nyingine, lakini wacha tuone itakuwaje. Kwa hiyo kwa mujibu wa Diamond hakuwa na nia ya kumchezea Tanasha kwa mujibu wake, bali ni tabia za Tanasha ndio zimepelekea wao wameweza kuachana. Dropisha komenti yako hapo chini, alafu mimi nitapita nao, tuambie katika hichi ambacho Diamond Platnumz amekieleza kwamba tabia za Tanasha ndio zimepelekea kuachana kwao, wewe una lipi la kusema katika hili? Dropisha komenti yako, tutapita nayo. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Shukrani sana kwa ambaye umeweza kusubscribe YouTube channel yetu. Kama bado hujafanya hivyo, ni kuombe uweze kubonyeza neno subscribe, kisha ubonyeze alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakuwekea taarifa zetu. Mimi naitwa Fatma, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.